Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Ya, na before nianze vida ya leo, kuna some sad story yenye imetokea kwa music industry ya Kenya. Ya Stoopid Boy alipatikana kama amededi. Ya sources zinasema alijinyonga kejani kwake huko Gota City, alipatikana kama amejinyonga. Ya, lakini kuongea ukweli, Stoopid Boy alikuwa na kama msee troubled. Ya, maybe hata alikuwa na depression na hakuweza kusaidika hata time Obinna alimchukuanga. Ya, na most of the people walijua Stoopid Boy after amedrop G-Bag na Jag. Ya, but kwa sisi music consumers tulimjua zile enzi za Ngumi ni Jamo, time walikuwa na beef na Mbogi Genje. Ya, hiyo time kina Stoopid Boy na kina Madocho walikuanga Gota City na kina Lieting na Pingo. Ya, ilikuanga Gota City, walikuwa na beef na Mbogi Genje. Ya, but anyway, hizo ndo memories niko nazo za Stoopid Boy, hata zile mangoma Monchoka nini, Ngumi ni Jamo. Ya, rest in peace Stoopid Boy. Yeah, but anyway, away from that, for the past few days Lil Maina amekuwa akidrop music, amedrop ngoma mbili na ni noma sana manzee. Kuna ngoma inaitwa Tetemesha na kuna hii doba ingine inaitwa Vimeja. Yeah, ametoa inspiration kwa genge sound. Ni ile sound ya old school genge, hata si gengetone, old school genge. Ya, na kuongea ukweli, napenda the new flow ya Lil Maina. Ya, ni noma manzee. Ya, kwanza kuna line anasema ati jina yake ina pop kama Molly. Get it? Kama umewai pop Molly. Ya, nilikuanga nimesema that Lil Maina anaisha, but na hii talent huyu boys atazoza for a long time. Ya, na by the hii doba amedrop inaitwa Vimeja, sijui wamecollab na nani, nasikia sauti ya msee mwingine, but amesuka chorus vifiti sana, na pia visuals ni noma, zimeenda shule, ni kama alishutia majuu 47 visuals, ni mbaya manze. Ya, hata pia visuals za Tetemesha ni kali. Ya, hizo najua alishutiwa na King Cassidy, of course ni noma. Ya, but Lil Maina fanya promo ya hizo songs. Sijui mbona wasee hawadai kusikiza hizi ngoma zenye Stunnar na rap. Wanataka kusikiza zile mangoma zake zenye harap, zenye tu ana vibe. Yeah, but anyway, I think Lil Maina ako na album ina load inaitwa Before Genge. Yeah, amedropia vida mbili, kuna hiyo Tetemesha na Vimeja. Ya, tutakula Vimeja, wacha tungoje tuone itakuwaje manze. Ya, na talking of Gengetone, sijui kama mnakumbuka msanii anaitwa Kushman, Pedi wa Magenge. Ya, nilicheki kama alikuwa attacked Nakuru. Ya, though sijui ngori ilikuwa gani cause hii vida hayuko clear sana. Ya, but hebu tucheki hii vida.
We fala wewe. We fala wewe. Ingia kwa gari. We fala. Hapo uko Nakuru, sawa? Hapo uko Nakuru, sawa?
Ngojea, ngojea, ngojea.
Wewe. Kwa hii gari mlete simu.
Ya, lakini Nax kuna kuanga kunoma, kuna magangs nini nini. Ya, kama umefika hizo area unaelewa kitu nasema. Rukuna Boys. Yeah, but otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.